TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu TRC inakupatia. Wote, wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
Heri ya mwaka mpya wa mwaka 2021, mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Reli na Matukio. Nikukaribishe sana mtazamaji, tuweze kujumuika nasi kipindi chetu cha kwanza kwa mwaka huu 2021. Pamoja na mambo mengine ambayo tutakwenda kuyashuhudia mengi tu, kubwa zaidi tunakuletea tukio kubwa la kutiliana saini mtazamaji, ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge kwa kipande cha 5 kinachoanzia Mwanza kwenda Isaka, ambapo ni kilomita 341. Mtazamaji, tunaambiwa kwamba makampuni yapatayo 18 yalijitokeza kuwania tenda hii, lakini kampuni ya CCECC pamoja na mwenzake China Rail wakaweza kushinda tenda hii. Nikukaribishe sana mtazamaji, tuweze kujumuika wote kwa pamoja na kufahamu mengi mazuri ambayo tumekuandalia. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea, ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC, naitwa Beni Mwanantala. Karibu tufahamu mengi mazuri ambayo tumekuandalia.
TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia.
Mtazamaji, tukio hili ndilo ambalo limetuleta hapa Chato mkoani Geita ili kushuhudia wanakanda ya Ziwa wakiandika historia kushuhudia kuanza ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, kipande cha 5 cha ujenzi ambacho kitajengwa kutoka Mwanza hadi Isaka. Labda nikukumbushe, tunaposema kipande cha 5 tuna maana hii. Kipo tayari kipande cha kwanza kinachojengwa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, ambacho hadi tunavyozungumza ujenzi upo zaidi ya asilimia 90, kwa maana ya kwamba kinaelekea kukamilika. Na kipo pia kipande cha ujenzi cha pili kinachoanzia Morogoro hadi Makutupora ya mkoani Singida. Hichi nacho kimefikia zaidi ya asilimia 50. Sasa kabla ya kutazama vipande hivi vya ujenzi kiundani, hebu tuiangalie neema hii iliyowakuta wanakanda ya Ziwa. Jiji la Mwanza, jiji la mawe, jiji la miamba. Jiji hili la kibiashara linabeba fursa na jukumu zito kwa niaba ya mikoa yote ya kanda ya Ziwa kushuhudia ujenzi wa reli hii ukianza. Mtazamaji, hivi karibuni mnamo Januari 8 mwaka 2021, Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa katika ikulu ndogo ya Chato mkoani Geita anakwenda kushuhudia tukio hili la kutiliana saini ujenzi wa reli kwa kipande cha Mwanza Isaka kati ya Tanzania na China. Tukio hili limehudhuriwa na rais mwenyewe Dr. John Pombe Magufuli, waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi, waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania Profesa Kabudi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na viongozi wa shirika la reli chini ya waziri mwenye dhamana Dr. Leonard Chamuriho na viongozi mbalimbali wa ngazi ya mkoa na taifa. Hatimaye ukafika muda wa kutiliana saini, ambapo hapa mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa anasaini kwa niaba ya Tanzania, huku upande wa serikali ya China ndugu Chang Chingan ambaye ni mwakilishi kutoka kampuni ya CCECC akawa ni mwakilishi upande wa taifa la China. Mambo yakawa hivi.
Asante, naombeni mketi na naomba sasa maafisa tuwaletee nyaraka kwa ajili ya kutia saini. Naomba mkishamaliza kutia saini msimame na muonyeshe mikataba yenu kwa Mheshimiwa Rais na baadaye mgeuke kwa wageni wote ambao wanashuhudia tukio hili.
下面请双方向两国的出席的各位展示签署的协议。
Asante. Wanaonyesha sasa mkataba, tuwapigie makofi mengi sana.
Naam mtazamaji, sasa mkataba huu upoje? Ni hivi. Huu ni mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Mwanza Isaka, ambapo takriban kilomita 341 zitajengwa, ambapo ujenzi huu utachukua miaka 3 hadi kukamilika kwake, huku ukigharimu kiasi cha shilingi za Tanzania zaidi ya trilioni 3 Fedha zote ni za Watanzania walipa kodi. Lakini mkandarasi huyu alipatikana vipi? Na je, ni makampuni mangapi yalijitokeza kushindania tenda hii? Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa anaeleza mbele ya Rais Dr. John Pombe Magufuli na hadhara hii.
Mheshimiwa Rais, kama unavyojua tulitangaza kipande hiki cha tano mwezi wa Agosti tarehe 25 na tarehe 25 Novemba tulifungua. Mheshimiwa Rais, makampuni yaliyojitokeza yalikuwa makampuni ya kimataifa zaidi ya 18, na baada ya kufanya mchakato kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, Mheshimiwa Rais, shirika kampuni ya JV kwa maana makampuni mawili ya CCCC na CRCCC walishinda zabuni hiyo, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sisi kama shirika la reli tuishukuru sana awamu ya tano chini yako Mheshimiwa Rais kwa kutupa uhai kama shirika la reli. Tunajua kwamba shirika la reli halikuwa hili wakati Mheshimiwa Rais unaingia awamu yako, lakini mpaka sasa hivi tumepata mabadiliko makubwa sana, ukiacha tu katika swala la ujenzi, lakini hata katika kiuendeshaji. Naamini kwamba Watanzania wengi wameona uhai na maana halisi ya kuwa na shirika la reli imara katika taifa letu.
Mtazamaji, kwa upande wake mwakilishi wa kampuni ya CCECC ambao wamepata tenda hiyo ya ujenzi wa reli ya kisasa amesema kuwa kampuni yao ipo nchini tangu miaka ya 1968 hadi mwaka 1975 wakati wa ujenzi wa reli ya Tazara. Katika ujenzi huo wafanyakazi wapatao 50 raia wa China walipoteza maisha yao katika ujenzi huo. Hivyo Tanzania na China ni zaidi ya ndugu.
CCECC was originated in Tanzania. From 1968 to 1975, CCECC as the major contractor on behalf of the Chinese government of railway
Tangu kufika kwa kampuni ya CCECC hapa Tanzania na tangu mwaka 1968 hadi 1975 kampuni ya CCECC ilishiriki katika ujenzi wa reli ya Tazara.
designed and constructed Tazara. During the construction period, 51 Chinese experts died in Tanzania.
Na wakati wa ujenzi wa reli hiyo ya Tazara, wafanyakazi wa Kichina wapatao 51 waliweza kufariki wakati wa utekelezaji wa mradi huo hapa nchini.
So, ladies and gentlemen, we CCECC regard Tanzania as our second home.
Na ndiyo maana kampuni yetu inatazama Tanzania kama nyumbani kwetu. Na kama tulivyofanya kwa ujenzi wa Tazara, tutafanya hivyo hivyo kwa ujenzi wa utekelezaji wa mradi huu wa reli ya kisasa, tukitumia rasilimali zilizopo na kujenga kwa kukamilisha mradi kwa wakati, lakini pia kwa kutumia kwa viwango vya kimataifa.
We will carry on with the spirit of Tazara to mobilize and organize all kinds of resources efficient to ensure this SGR Lot 5 project to be completed on schedule and with good quality to fulfilling the employers' requirement and standards.
Ni kukumbushe tu mtazamaji, kampuni hii ya CCECC ndiyo ambayo imejenga daraja la Ubungo, yani Ubungo Interchange hili hapa, lakini pia ndiyo wanajenga daraja la Kigongo Busisi, na kama haitoshi ndiyo ambao wameikarabati reli yetu ya Dar es Salaam hadi Isaka kwa takriban kilomita 970. Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Dr. Leonard Chamuriho amesema kuwa tukio hili la utilianaji saini limefanyika mbele ya Waziri wa Mambo ya Nje wa China ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Taifa la China. Hii inaonyesha kuwa mahusiano mazuri kati ya Tanzania na China ni makubwa.
Mheshimiwa Rais, ni jambo la faraja kwetu kwamba utiwaji saini wa mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa sehemu ya Mwanza hadi Isaka ambao utatekelezwa na makampuni ya China umefanyika wakati nchi yetu ina ugeni wa mjumbe wa Baraza la Taifa na Waziri wa Mambo ya Nje ya China, Mheshimiwa Wang Yi. Huu ni ushahidi mwingine wa mahusiano makubwa ya kiuchumi yaliyopo baina ya nchi yetu na China. Katika kipindi cha miaka 10 ya mwisho ya ushirikiano kati ya China na Afrika kupitia jukwaa la FOCAC, makampuni ya China yamenufaika na fursa za kutekeleza miradi mbalimbali nchini Tanzania yenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 21. Miradi hiyo ambayo ni zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 10 imetekelezwa kwa fedha zetu wenyewe. Mheshimiwa Rais, sisi kama wizara tunatambua azma yako kubwa ya msukumo ulioweka katika kuhakikisha sekta ya uchukuzi inaweka mazingira wezeshi kwa sekta nyingine za uzalishaji kuchangia ipasavyo katika ukuaji wa uchumi wa nchi.
Hadi hapa mtazamaji, tumepata picha kuhusu tukio hili la utilianaji saini ujenzi wa reli ya kisasa SGR Mwanza Isaka. Hakika wana reli tunasema hodi hodi wana Mwanza.
Kwa hii hatua ya ujenzi wa reli tunamshukuru sana rais wetu Rais Pombe John Magufuli.
Ndipo ikafika zamu ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuzungumza na Watanzania. Hapa anaanza kwa kumhakikishia waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi kwamba Tanzania itaendelea kushirikiana na China katika mambo mbalimbali ya kiuchumi kwa manufaa ya mataifa yote mawili, huku pia akitoa rai kwa makampuni kutoka China yaliyoshinda tenda hiyo kuhakikisha ujenzi unamalizika kwa wakati na kwa kuzingatia viwango.
Na hii ndiyo faida ya kuwa na watu wengi. Na mimi nimemhakikishia kufanya biashara na Tanzania atakuwa amefanya biashara na Afrika Mashariki ambapo tuko watu milioni 165, lakini atakuwa direct amefanya biashara na SADC ambako tuko zaidi ya watu milioni 400 hadi 500. Kwa hiyo karibu zaidi ya watu milioni 500 atakuwa anafanya nao biashara kwa kufanya biashara na Tanzania, kwa sababu sisi ni wanachama wa nchi hizo. Kwa ujumla, taarifa tuliyoletewa na mazungumzo tuliyoyafanya yalikuwa mazuri, na nimemhakikishia kwamba Tanzania itaendelea kushirikiana na China kwa sababu China ni ndugu zetu. Baada ya kusema haya, niwatakie mafanikio mema. Niwashukuru sana waliofuatana na mgeni wetu ndugu Wang Yi pamoja na ubalozi na wengine wote waliokuja. Lakini niwashukuru sana mawaziri na watendaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiongozwa na Mheshimiwa Profesa Kabudi kwa mazungumzo mazuri walioyafanya, na nina uhakika wamefikia mwafaka wa mambo yote. Sasa ni wakati wa Tanzania na China kujenga uchumi kwa nguvu zote na kuonyesha ushirikiano mkubwa sana. Lakini nitoe wito kwa contractor ahakikishe hiki kipande cha kutoka Mwanza hadi Isaka kinafanywa kwa haraka zaidi. Lakini pia niombe kama ombi lilivyotolewa na Mheshimiwa Waziri kwa serikali ya China katika kipande kilichobaki cha Isaka hadi Makutopora, kama wataweza hata kutukopesha kwa concession, sisi tutafurahi sana ili kipande hiki nacho kiweze kujengwa, kwa sababu kitasaidia sana katika kujenga uchumi wa nchi yetu, na baadaye tutaendelea na Tabora hadi Kigoma na maeneo mengine.
Naam mtazamaji, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika tukio hili la utilianaji saini mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Mwanza Isaka takriban kilomita 341.
Hatua inayofuata sasa ni ya kwenda kupata picha za kumbukumbu.
Mtazamaji, mara baada ya tukio hili, ujumbe kutoka shirika la reli Tanzania TRC ukiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Profesa John Kondoro na mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa wakafika moja kwa moja katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa lengo la kubadilishana mawazo namna neema hii ya ujenzi itakavyowanufaisha wana Mwanza na mikoa jirani. Punde kikosi kazi cha reli na matukio nacho kikabisha hodi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella kutaka kujua fursa zipi ambazo wana Mwanza watanufaika nazo kutokana na uwepo wa mradi huu.
Kwa jinsi tulivyoona kipande kile cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kuelekea Makutopora, tunaona faida kubwa za ujenzi huu, kwamba kuna watoaji huduma nyingi za vifaa vinavyohitajika, lakini vingi mpaka vyakula, lakini vile vile wafanyaji kazi, yani kwa maana ya ajira za muda mfupi mfupi na muda mrefu, kwa sababu tumeambiwa ujenzi utachukua takriban miezi 36. Kwa hiyo tunategemea makubwa kwamba vipato vya watu wetu, vipato kwenye jamii zetu vitaongezeka, na kubwa ni kwamba sasa kama rais anavyotuambia wakati wote, tutumie hii fursa sasa kujenga uwezo. Tunaolima mboga mboga, matunda, tunaweza kufanya biashara, tufanye biashara halali na tutumie fursa hiyo.
Kama haitoshi, rai na onyo likatolewa kwa watu wenye tabia ya udokozi wa vifaa kwenye miradi mbalimbali kwamba mradi huu wa SGR wasijaribu.
Hatutaruhusu wala kukubali mafuta yaibiwe kwenye eneo la mradi. Hatutaruhusu wala kukubali msumari au kipande cha chuma chochote kiibiwe kwenye mradi au kifaa chochote kiibiwe kwenye mradi. Na mimi niseme katika hili tunamaanisha.
Kipindi chako cha reli na matukio kikabisha hodi katika mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza kutaka kujua wana Mwanza Wanasemaje kuhusu neema hii iliyojitokeza chini ya serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Magufuli?
Kama itakamilika kwa wakati, itakuwa na manufaa makubwa sana kwa taifa letu, hususani kwetu sisi wakazi wa kanda ya Ziwa, Mwanza, mkoa kama Mara, Kagera, Shinyanga, sababu tunazalisha mazao ya kilimo, tunazalisha mazao ya uvuvi, tuna mifugo. Tumekuwa kwa muda mrefu sana tukihangaika. Kwa hiyo tutakapokuwa na reli ambayo ni ya mwendo kasi, masaa 7 kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam bandarini, tutaweza kunufaika sehemu kubwa sana.
Kwanza nipende tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia Rais Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, kwanza kwa kutuletea mradi huu. Huu mradi naambia wananchi wa Mwanza ni kwamba hivi utakuwa ni mradi mkubwa na fursa nyingi ndio zinafunguka sasa kwa mtu mdogo na kwa wafanyabiashara wakubwa wakubwa, kwa maana ya kwamba hata kama kina mama ntilie, hata wafanyabiashara ndogo ndogo, hii ni fursa kwa kweli.
Nimefurahia kwa sababu huu mradi unakuja na mambo mazuri. Unapokuja vitu kama hivi, basi ndo tunapata fursa nzuri. Mungu kwanza tushukuru kabisa kutuletea rais wa kwanza, rais wa Tanzania ambaye ni John Pombe Magufuli kwa vitu alivyovileta vizuri, na hii miradi inakuja kwa wakati mwafaka kabisa.
Fursa hii ujenzi wa reli naupokea kwa mikono miwili, kwa sababu watakavyoanza kuleta hii nani kujenga reli kuja Mwanza, sisi wafanyabiashara wa samaki tutanufaika, kwa sababu reli naisikia ni mwendo kasi masaa 7. Kwa hiyo mimi kama mfanyabiashara wa samaki hapa nitauza samaki zangu kwa masaa 7, watakuwa wameshapokea nani Dar es Salaam samaki wa fresh.
Namshukuru Mheshimiwa Rais kutuletea reli ili tuweze kufanya, pia tutapata ajira nyingi kutokana na ujenzi wa reli. Wafanyabiashara wengi wa samaki watafaidika, wasafirishaji dagaa na mizigo mbalimbali. Pia itatusaidia kupata ajira kwa vijana wetu.
Naam, mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio, tunaendelea na kipindi chetu mara baada ya kumalizana na upande ule wa Mwanza kushuhudia wana Mwanza wanasemaje kuhusiana na utilianaji saini wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge kwa kipande cha Mwanza Isaka chenye urefu wa kilomita 341. Sasa tunarejea katika kipande chetu cha kwanza kinachoanzia Dar es Salaam na kuelekea Morogoro, na kama ambavyo umesikia ama tumekuambia mtazamaji, ni kwamba tuko ukingoni kabisa kumalizia kipande hiki, na unachokiona hapa, nipo juu ya daraja la Dar es Salaam la treni ya umeme lenye urefu wa kilomita 2.5, ambapo treni zetu zitakuwa zikipita kwa juu hadi katika eneo la stesheni. Unachokiona ni kwamba kwa sasa mtazamaji, reli zimekwisha tandikwa katika daraja letu hili lenye urefu wa kilomita 2.5. Hapa na shaka tunakwenda vizuri. Pia usisahau nitakuonesha mambo ya ndani ya jengo letu la stesheni hii ya Dar es Salaam. Tunaambiwa ujenzi umefikia zaidi ya 98%. Tuko vizuri. Naitwa Beni Mwanantala, endelea kuwa nami. Karibu sasa tufahamu mengi kutoka hapa Dar es Salaam.
Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Mtazamaji, nimezungumza na mkurugenzi wa miundombinu kutoka TRC Mhandisi Faustin Kataraia ambaye ametuelezea juu ya mabadiliko makubwa katika ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro.
Mradi wetu wa SGR unaendelea vizuri. Kwa kipande cha kwanza sasa tuko 90%, tunaelekea 100% kumaliza kazi kwenda mpaka station yetu ya Morogoro. Na kwa kipande cha pili tuko 53%. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Na hapa tulipo ni Dar es Salaam station, na yenyewe umeiona inavyoendelea, na yenyewe inaendelea vizuri.
Injinia, tumeona kuna mabadiliko sasa yameanza kuonekana ikiwa ni pamoja na zoezi la utandikwaji wa reli kwenye daraja letu hili, lakini pia tunaona kuna nguzo zinaingiliana hivi. Hebu tusimulie kidogo hapa injinia.
Ni kweli hii ni sehemu ya daraja letu la Dar es Salaam lenye takriban kilomita 2.5 kuanzia hapa mpaka Ilala Bungoni kule. Na hivi tunaendelea kumalizia. Sasa tumemaliza ile structure na sasa tunaweka reli, miundombinu ya reli. Kama unavyoona tuna njia mbili hapa. Kwa hiyo abiria zetu zitaweza kuwepo abiria mbili hapa, moja ikiwa kwenye upande wa platform na nyingine kama inaingia itakuwa upande huu. Tulichobakiza sasa ni kumaliza miundombinu yote sasa ya reli na daraja letu likamilike, na huko chini tutaanza sasa miundombinu hata ya MGR. Kama unavyojua jengo letu litachukua SGR upande wa juu, lakini pia tutachukua MGR upande wa chini pale.
Asante.
Labda injinia, la mwisho kabisa, kitakachofuata hapa mara baada ya reli hii kutandikwa, tunaona imewekwa tu tayari na wanaendelea kuiweka kumaliza malizia kutandika mataruma na kuwekwa reli. Kitakachofuata ni kitu gani? Pengine labda kuna kushindilia ama kuunganisha na nini?
Kama unavyoiona utaona kwamba bado iko vipande vipande haijaunganishwa. Wakishaweka vizuri na kokoto tumeweka, ile ni layer ya kwanza, hiyo kokoto unayoona ni layer ya kwanza, lakini baadaye tutaongeza na layer zingine, tutachomelea hii reli, tutaipigilia, itanyoka, itakaa vizuri level na sambamba vizuri kabisa, tayari kwa kupokea treni yetu ya mwendo kasi. Kumbuka treni yetu ni mwendo kasi wa 160 kilomita kwa saa. Kwa hiyo miundombinu lazima iwe miundombinu iliyonyoka, iliyopigwa vizuri. Kwa hiyo hizo ni hatua za mwanzo hapa, wanafunga tu reli sasa, alafu watapigilia, itanyoka vizuri. Kitakachofuata unaona zile hizo nguzo ambazo kama zinatengeneza half round namna hii, hizo ni nguzo ambazo zinaleta urembo, lakini ni nguzo ambazo maalum zitapokea miundombinu ya umeme. Kwa hiyo baadaye tutavuta umeme hapo juu, umeme ambao ndio utaendesha treni zetu upande huu na upande huu. Lakini pia wanaendelea na miundombinu ya ishara na mawasiliano pia katika daraja hili lazima tuwe na mawasiliano ambayo pia ataingia kwenye station yetu. Kama ulivyoona kwenye jengo la station kuna eneo ambalo kuna control center, chumba maalum ambacho kitakuwa kina mitambo maalum ya kuendeshea treni kati ya hapa na Morogoro.
Sasa hebu nikukumbushe tu mtazamaji, jengo letu la station ya Dar es Salaam lina ukubwa wa square mita 13,800. Yaani ni station kubwa sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Tulianzaje kulijenga jengo hili? Sasa karibu ushuhudie. Tulianza kwanza kwa kuchimba mashimo kwa ajili ya kutengeneza nguzo za kulishika jengo hili, kisha tukamwaga zege. Mambo yakawa yanabadilika. Unaona mara kidogo sura ya jengo ikaanza kuja. Hebu tazama sasa mabadiliko haya.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Reli.
Hatimaye stesheni yetu inakamilika kwa asilimia 98. Nakutana na mhandisi ambaye amejiwekea historia kusimamia mradi huu kwa kiwango kikubwa. Mhandisi Chedi Masambaji anatuelezea kuhusu jengo hili la stesheni yetu, ambapo anasema jengo hili ni la mfano kwani lipo katika kiwango cha hali ya juu.
Asante sana. Kwa kweli kama unavyoona jengo la stesheni ni kama limekaribia kukamilika kabisa asilimia 95 96. Kwa jengo kama jengo karibia kila kitu kiko tayari, mifumo ya umeme, mifumo ya maji, mifumo ya hewa, air conditioning yote iko tayari, hata mifumo ya maji ya kuzima moto pia yote imekamilika. Kilichobakia tu sasa hivi ni connection au kuunganisha na mifumo ya taasisi kama vile DAWASA, TANESCO, ambayo ni kazi ambayo itakamilika kipindi cha mwezi huu. Na vile vile huko nje kilichobakia ni kazi kubwa ni kazi ya kutengeneza bustani, kutengeneza sehemu za kupaki magari, njia za kuingia stesheni, unaona, na pia upande huku mbele ambapo pia tunakuja kuunganisha stesheni yetu na mfumo wa mabasi ya mwendokasi, hasa hususani mfumo wa mwendokasi mabasi ya awamu ya pili au BRT phase 2. Na hicho ni kitu ambacho kinafanyika sasa hivi. Kwa hiyo kazi ya usanifu karibia kwisha upande wa sehemu ya kuingilia magari na ambapo inaunganika na mwendokasi awamu ya pili. Kwa hiyo kwa ujumla kwa station kama station, ukisema jengo linaweza likatumika kwa kiasi kikubwa kabisa. Kwa kweli kazi kubwa sana imefanyika.
Katika hatua nyingine kuhusu umeme utakaotumika kuendesha treni zetu, tumezungumza na mhandisi wa mradi huu wa umeme kutoka TRC, Mhandisi Yusuf Katuga, kuhusu zoezi la ujenzi wa mitambo ya umeme.
Maendeleo katika vituo vyetu vya umeme yanaendelea vizuri kama ambavyo tumejionea wakati tunafanya ziara hii. Vituo vyote vya umeme kwa sasa vinaweza kufeed katika hii tunaita catenary, na ambayo ina uwezo wa kusukuma treni ikiwa tunaanza operation. Kwa hivyo kimsingi nafikiri matarajio yetu wengi ambao tumekuwa kwenye mradi, jambo ambalo tulikuwa tukitaka kufanya kwa muda mrefu limeanza sasa. Kama ni kifaranga basi kimetotolewa. Tumeona maendeleo makubwa katika stesheni, maendeleo makubwa ya ujenzi katika vituo vya umeme, na pia njia ya reli track imeunganishwa kwa kiasi kikubwa kuanzia Pugu mpaka Morogoro.
Mtazamaji, tumalize na hili jengo la stesheni ya Morogoro ambalo nalo limekamilika kwa asilimia zaidi ya 90.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Ambako tumefika, tumetembelea stesheni zingine zote na sasa tuko katika stesheni yetu ya Morogoro ambayo mnaona imekamilika kwa 90%. Na mmeona wakati tunaingia pale mlango unafunguka wenyewe, ndo ni hatua kubwa ambayo tumefikia, na sasa tuko ndani, unaona finishing imeshafanyika kwa kiwango cha 90% kama nilivyosema. Sasa hivi zinawekwa mashine za kukatia tiketi, ukiangalia kwa pale mbele zinaonekana tayari display, unaweza kuona TV zetu ambazo zimewekwa, na kama tulivyoeleza ni station yetu ya kisasa kabisa ambayo wananchi watakuwa wanapata matangazo kwa njia ya sauti, lakini vile vile kutakuwa na display kutoka kwenye TV. Na unavyoona saa hizi jengo letu linavyoonekana na huu mwanga unaoonekana kwa sasa ndivyo itakavyokuwa huko mbeleni, na sasa hivi tuko katika hatua ya kumalizia. Ukiangalia katika chumba chetu cha kukatia tiketi, unaona kinavyoonekana kiko tayari kabisa, kinasubiri tukuwekewa mashine ya kukatia tiketi. Ukiangalia pale mbele kama nilivyosema, mashine kwa ajili ya kuruhusu watu kwenda na watu kuingia upande ule wa kulia zinaonekana. Unaona tumeshaweka tayari sehemu ambayo ukiingia control inakuwa ni nzuri, hakuna mtu anayeweza kwenda tu sehemu bila kuwa na control. Hii ndo hali halisi ya jengo letu la stesheni ya Morogoro. Karibuni sana.
Naam mtazamaji, hayo ndiyo mambo ambayo tumekuandalia kwenye kipindi chetu cha Reli na Matukio. Kumbuka ni kipindi cha kwanza kabisa katika mwaka huu wa 2021. Na nikwambie tu wewe mkazi wa Morogoro ambaye uliondoka miaka 5 iliyopita, mambo yamebadilika, mambo yameiva. Hebu tazama, hii ni stesheni ya Morogoro, ni stesheni ya pili kwa ukubwa mara baada ya ile ya Dar es Salaam. Hapana shaka mambo ni super kweli kweli. Mtazamaji, nikushukuru sana. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, nikianza na mpiga picha Agustino Bulegea yuko nyuma ya kamera na ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Nikwambie tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Nikushukuru sana, mimi naitwa Beni Mwanantala, asante na bye bye.